Kama mnavyojua, mimi ni mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao. Kila binadamu au kila Mtanzania hasa katika taifa letu la Tanzania ana uhuru wa kutoa yale ambayo yana faida au yana tija kwa taifa letu. Ndugu zangu, jambo la tozo si jambo dogo, ni jambo la faida kwa taifa letu. Jambo la tozo ni jambo ambalo awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, anataka kutupeleka kwenye maendeleo ya kujivunia sisi wenyewe. Anataka tufike mahala tuzindue barabara ama tuzindue hospitali ama tuzindue kiwanda kwa tozo na jasho la Watanzania. Tunataka tutoke kwenye ile kwa hisani ya Marekani, kwa hisani ya Canada, kwa hisani wamechangia. Sasa hivi tunataka kwenda kwa hisani ya wavuja jasho wa Tanzania wenyewe. Lakini tozo hii duniani kote ipo, hata mbinguni ilikuwepo. Tozo ipo. Tozo ina faida yake kwenye taifa letu. Tusidumbukize vitu vya msingi katika taifa hili tukawekeza na siasa ya sanaa. Tunawekeza tu siasa ya uongo uongo, lakini tunajua kabisa faida ya tozo. Watanzania wote kwa ujumla tunatakiwa kujivunia na hizi tozo. Na kama tozo ina problem kidogo kama tozo ina problem kidogo inasawazishwa tu kuwekwa sawa, lakini sio kutolewa moja kwa moja. Haiwezekani. Mataifa makubwa, ukienda China pale, ukienda Singapore, ukienda Malaysia, tozo zipo. Tozo zipo. Na itafika mahala tutakuwa hatuna haja tena ya kuomba mikopo mikubwa mikubwa. Kwa sababu tunaomba mikopo kwa ajili gani? Kwa sababu ya kutatua au kuendeleza viwanda ama mabarabara ama mahospitali, maprojekti makubwa. Ndio naambiwa bwana, tumekopa bilioni mia ngapi, tumekopa bilioni. Lakini tukikubaliana kwenye hizi tozo, tunaenda kuepuka umaskini wa kukopa. Linakuwa ni jasho langu la mimi na wewe. Na tukifanya vizuri hizi tozo, tutatengeneza uzalendo wa hali ya juu katika taifa letu. Uzalendo hali, kwa sababu kila mmoja ataumia akiona mtu anatumia aidha ardhi ya Tanzania, aidha matumizi mabaya ya fedha. Ataumia kwa sababu ana tozo yake. Ataumia, atakasirika kuona tunatumia vibaya mali zetu au ardhi yetu au viwanda vyetu. Mtanzania mwenyewe atakuwa na jukumu la kuumia.